Katika makaburi ya Nakuru South ama ukipenda sehemu ya Nakuru ya Kusini kumeibua hisia, maswali yakiibuka kuhusu swala hilo. KTN ilizuru makaburi hayo na kubaini kuwa makaburi mapya yanachimbwa kina kifupi juu ya makaburi ya hapo zamani, na mara kwa mara mifupa ya wafu ikisalia juu ya ardhi, hili likikiuka itikadi za jamii nyingi kuhusu wafu. Ken Gashuhi anaarifu zaidi.
Makaburi ni mahali ambapo wafu hulazwa, matarajio yakiwa roho zao zitapata amani bila miili yao kusumbuliwa baada ya kuzikwa. Hata hivyo, katika makaburi haya ya Nakuru South Cemetery, wafu hawajakuwa na amani kwa muda. Maswali yameibuka baada ya mkazi mmoja kuonyesha kanda ya video iliyoonyesha magunia aliyodai yalikuwa na mifupa ya wafu waliofukuliwa katika makaburi haya, madai ambayo serikali ya kaunti imekanusha kupitia taarifa hii kwa vyombo vya habari. Tulitembelea makaburi haya kuthibitisha swala hilo, ila tukafahamishwa punde tu video hiyo ilisambazwa, magunia hayo yaliondolewa. Hata hivyo, tulipata fuvu la kichwa na sehemu ya uti wa mgongo wa binadamu, sehemu za maiti ambazo zilionekana kufukuliwa majuma kadhaa yaliyopita.
Mili zimechimbuliwa, lakini kwa sasa tunaona kuna vichwa za watoto, mafupa mafupa hivi, sio mbwa zinakufa huku.
Pia tulibaini kuwa makaburi mapya yanachimbwa kina cha futi 4 badala ya futi 6 kulingana na sheria za afya ya umma.
Zamani walikuwa wanachimbua futi 6, futi 6 mpaka 7, lakini ikaenda hivyo futi 6, ikakuja hivi ikaruka futi 4. Sasa wako 3. Sasa niulize, sasa ikienda hivyo mtu aanze kuzikwa futi 2, kutaenda aje?
Katika makaburi mapya yaliyowachwa wazi hapa, mavazi ya wafu, majeneza ambayo bado yana maiti yalionekana pembeni, hii ikibainisha kuwa wafu waliozikwa hapa hawana amani.
Huku kote naona kumetoshana, lakini ukiangalia hapo penye umekanyanga naona ni kama mlima, kwa hivyo kuna mtu chini. Kwa hivyo huku kote kumejaa chini, kuna watu.
Wito ukitolewa kwa serikali ya kaunti kutafuta ardhi mbadala ya makaburi. Ken Gashuhi, KT.